Habari ndugu msikilizaji, mfanyabiashara na muuzaji, karibu kwenye kipindi chetu kizuri cha mafunzo ya biashara ambako tunapata masomo ya kutuwezesha kuanzisha, kujenga na kukuza biashara zetu kwa viwango vya hali ya juu sana. Uko nami kocha Dr. Makirita Amani ambaye ni mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu sumaku ya kunasa wateja kwenye kipengele cha ofa wasiyoweza kuikataa. Kwenye somo lililopita tuliangalia kuhusu mfumo wa kutumia sumaku ya kunasa wateja ambao ni mfumo wa masoko unaochagua bidhaa au huduma ambayo unaipeleka kwa wingi kwa wateja kwa lengo la kuwanasa ili wakishaingia kwenye biashara inakuwa rahisi kwao kuendelea kuwauzia zaidi na zaidi na zaidi. Kwa mpango huu wa kutumia sumaku ya kunasa wateja, pale mwanzoni kile kinacholeta wateja kwenye biashara hauingizi faida. Unaweza ukawa umetoa kwa bei ambayo sio ya kuingiza faida au hata ikawa ni hasara kabisa. Lakini lengo kuu ni kuwanasa hawa wateja waingie kwenye biashara. Wakishaingia basi utaendelea kuwauzia vitu vingine vingi zaidi ambavyo tayari vipo ndani ya biashara. Changamoto kubwa sana mbili ambazo zinafanya biashara zinashindwa na ambazo tunazitatua kwa haya masomo unayopata na ushauri tunaendelea kutoa na mafunzo mengine ni kwanza, wateja sio wengi, yani hakuna wateja wa kutosha. Biashara nyingi sana zina wateja wachache ambao wasiponunua basi biashara inakuwa kwenye matatizo makubwa. Na mbili, hawa wateja hawanunui vya kutosha. Maana yake wakishanunua hawarudi tena kununua, na hata wakirudi kununua wananunua kidogo sana kiasi kwamba haiwezi kuleta mauzo na faida kubwa kwenye biashara. Kwa hiyo ukifuatilia masomo haya kwa umakini na ukayafanyia kazi, tunakwenda kutatua matatizo mawili kwa uhakika kabisa, na utaweza kujenga biashara inayofanya mauzo makubwa na inayojiendesha kwa faida nzuri pia. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo la sumaku ya kunasa wateja, kuwapa ofa ambayo hawezi kuikataa. Leo nataka tuanze na mfano, na mfano wenyewe ni utaendana na kitu ambacho huenda umewahi kukiona kikifanyika. Kwa kama umewahi kwenda kwenye minada mbalimbali, ile minada inayoenda mitaani, inayozunguka kwenye mitaa au vijiji, unakuta wale ambao wanauza vitu kama vyombo, tuseme kama vyombo. Sasa muuzaji anaweza akasema, akaanza labda na beseni, akasema ili beseni shilingi 2,000, beseni shilingi 2,000. Mtu anaangalia beseni 2,000, mbona anapata kwa bei ndogo, anaweza pata kwa 1,000 kwa 500, hanunui. Anasema kwenye beseni na kuwekea na jagi pia 2,000 hiyo hiyo, anaweka jagi pale. Na kuwekea pia na kikombe 2,000 hiyo, anakuwekea na kikombe. Na kuwekea tena na kijiko 2,000 hiyo, anakuwekea kijiko. Na kuwekea na mwiko. Unakuta anaweka vitu, anaweka vitu, anafika mahali, unaona 2,000 vitu vyote vile. Ngoja nifanye nini? Ngoja nichukue. Sawa sawa. Sasa ukiangalia vizuri kuna hatua kati ya kuanza kwa beseni kwa shilingi 2,000 mpaka kufika hatua unasema hii siwezi kuikosa. Nipe hilo beseni sasa hivi na hivyo vitu ambavyo viko ndani yake. Sasa tunachojifunza kikubwa hapa ni nini? Ni kwamba ambacho nataka kukielewa vizuri sana, kuna nafasi au hali ya kutokuelewana kati ya bei na thamani. Kuna tofauti kati ya bei na thamani, the price value discrepancy. Sasa ikoje hii? Iko hivi, pale ambapo mtu anauziwa kitu, akitajua bei ya kitu, mara nyingi anaweza akasema bei ni kubwa. Sasa bei ni kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachopima kwenye fikra zake ni kwamba ninatoa hela nyingi kuliko manufaa ambayo nakwenda kuyapata. Hivyo ndivyo ambavyo tunapima bei, kwamba hela ninayotoa ni kubwa kuliko manufaa ambayo naweza nikayapata kwenye hiki kitu. Sasa tunaitumiaje sasa hii dhana sasa ili kuweza kutoa ofa ambayo wateja hawawezi kuikataa? Kazi yetu kubwa kama wauzaji na kama wafanyabiashara ni kuwapa wateja thamani ambayo ni kubwa sana ukilinganisha na bei wanayoilipia. Kuwapa wateja thamani ambayo ni kubwa sana ukilinganisha na bei ambayo wanailipia. Hapa ndipo ambapo tutakuwa tuelewane, na ukianzia hapa mambo mengi sana yatakwenda vizuri. Sasa nikirudi nyuma kidogo, tulichozoea ni kwamba wafanyabiashara wengi wanataka kutoa ofa kwa wateja, wanachokana kimoja tu, kupunguza bei. So, Punguza bei. Wengi wanapanga bei huwa wanaangalia soko linasemaje, angalia okay, wengine wanauzaje? Ah, huyu anauza 5,000, 5,000, huyu anauza 6,000, anauza 5,000, ngoja niuze 4,000, niuze chini yao kidogo ili niweze kupata faida. Sasa ni mpango mzuri, lakini una gharama zake kubwa sana. Gharama ya kwanza ni kutokupata faida, kwa sababu unauza kwa bei ambayo ni ndogo. Sasa gharama ya pili ni kuwafundisha wateja kwamba wewe unauza bei zako huwa zinapungua, unaweka bei kubwa ili ipungue, au wakisubiri utapata bei ya punguzo. Kwa hiyo hili linakuwa ni changamoto sana ukiingia sokoni au ukizoeleka sokoni kama muuzaji wa bei rahisi zaidi. Na kibaya zaidi ni kwamba ushindani wa bei haujawahi kuwa ushindani salama, kwa sababu ukipunguza bei na mwingine anaweza akapunguza bei. Sasa naye kupunguza bei naye tena inabidi upunguze bei. Kwa hiyo mnakimbizana kupunguza bei, mwisho wa siku wote mnapata hasara au wote mnaishia kupoteza. Kwa hiyo kuepuka kushindana kwenye bei, kazana kuongeza thamani, kumpa mteja thamani zaidi ili kumpa ofa ambayo hawezi kuikataa, ambayo anaona hii ofa siwezi kuikataa. Tutaangalia jinsi ya kufanya kwa bidhaa ambazo unazalisha mwenyewe kwenye huduma na kwenye bidhaa ambazo ni za kununua na kuuza ambazo hauna udhibiti mkubwa kwenye bei. Sasa kabla tujaingia kwenye maeneo matatu, nitake kusisitiza kitu kimoja. Kanuni kuu ya uchumi huwaga inasema kuhusiana na vitu viwili, yani uhitaji wa kitu na upatikanaji wake. Sasa uhitaji wa kitu na upatikanaji, uhitaji yani demand na upatikanaji ambao ni supply. Sasa bei ya kitu au thamani ambayo watu wanaichukulia kuhusu kitu inatokana na hivyo vitu viwili. Je, inahitajika kiasi gani na inapatikana kiasi gani? Kama kitu kinahitajika sana lakini upatikanaji wake ni mdogo, moja kwa moja kinachukuliwa ni kitu cha thamani na bei yake inakuwa ni kubwa. Moja kwa moja. Kwa hiyo kinahitajika, kinapatikana kwa udogo. Ndio maana hata kwenye maisha ya kawaida tunaona vipindi kwamba kunakuwa na uhaba wa sukari, uhaba wa mafuta, uhaba wa unga, uhaba sijui wa mchele. Vitu vinapanda bei sana kwa sababu tu hakipatikani kwa urahisi. Na wakati mwingine wafanyabiashara wengine wanaweza kutumia hiyo kama njia ya kuficha baadhi ya vitu ili ipande bei, lakini wakati mwingine sio njia nzuri sana ya kuanza kujenga biashara ambayo ina mafanikio. Kwa hiyo katika kutengeneza ofa yako lazima uangalie vitu viwili, upatikanaji na uhitaji, ili vikuongoze. Kwa sababu unaweza ukatoa ofa kwa kitu ambacho kinapatikana kwa wingi sana. Sasa na uhitaji wake sio mkubwa. Hapo tayari kazi itakuwa ni ngumu sana kwa kuweza kusukuma hiyo ofa ikaonekana ni ofa kweli. Lakini ukiweza kutafuta huo mlinganyo mzuri, kitu ambacho uhitaji wake ni mkubwa lakini upatikanaji wake ni wa ukomo, sio mkubwa sana, hapo kuna nafasi ya wewe kutoa ofa ambayo ni kubwa sana na ukaweza kunasa wateja ambao ni wengi sana. Jambo jingine muhimu sana kwenye thamani na bei ni thamani halisi na thamani ya kimtazamo. Sasa thamani halisi unaita ni real value au thamani ya kimtazamo ni perceived value. Unachokitaka kwa wateja wewe sio ile thamani halisi, bali ule mtazamo kwamba wanapata thamani kubwa. Kwa sababu wengi pale wanaona kwamba sasa mimi nitawapa kitu gani sasa, mbona kitu ni kile kile? Sasa mbona kitu ni kile kile? Hapana, kitu sio kile kile, kitu ni mtazamo gani ambao mteja anakuwa nao kwenye kile kitu ambacho anakiuza. Hilo ndio muhimu sana ambalo wengi wanakwama. Wengi wanasema anataka kwamba basi mimi nitofautiane na wengine sana. Hapana, inaweza kama unatoa kitu kile kile lakini na kwa bei, lakini ukamwambia mteja kwa hii shilingi 5,000 ukamwonyesha vitu vitano, unapata 1, 2, 3, 4, 5. Umeelewa? Unamsisitiza kwa hii shilingi 5,000 unaenda kulipia utapata 1, 2, 3, 4, 5. Na cha kushangaza nini au cha muhimu ni nini? Ni kwamba anawezekana vitu hivyo hivyo anavipata hata akinunua kwa mtu mwingine, lakini sasa kule kwa mtu mwingine haorodheshewi kwamba atapata hivyo vitu. Yaani tu shilingi 5,000. Ah, okay, sawa, nitarudi. Anaondoka. Aya, kwamba shilingi 5,000. Ah, okay. Lakini kwa hiyo 5,000 unapata 1, 2, 3, 4, 5. Mtu anafikiria, kwa hiyo kwenye hivi vitu kumbe napata kwa namna hiyo. Kwa hiyo anaona kwamba ni thamani ambayo ni kubwa zaidi anaipata kwako kuliko akinunua kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtazamo, sio halisia sana. Na niwakumbushe maamuzi mengi ya wateja kununua waga ni ya kimtazamo, waga ni ya kihisia.
sio maamuzi ambayo ni dhahiri. Kingine ambacho namalizia mpaka basi ikiwa yale maeneo matatu sasa ni kuhusiana na katika eneo la thamani la thamani na bei, ni wakati wa kusema pia, wakati wa kumweleza mtu ile thamani ambayo ipo kwenye kutoa ofa ambayo utatangaza kwa watu wengi ambao utaipeleka mbele. Mara nyingi utasema kila kitu, utamwambia kila kitu, utapata hiki na hiki na hiki. Lakini wakati kama unazungumza mteja mmoja mmoja wakuja dukani na una kitu ambacho kinakuwa kuna ofa ambayo unaitoa, sawa. Haitushauri utoe ueleze kila kitu pale, yaani umwage mchele wote pale pale, kwamba basi utapata vyote hivi, mwisho unakosa kitu cha kujitetea. Unachokifanya unampa mtu kwanza bei ya kitu. Sawa. Hiki kitu ni shilingi 5,000. Sawa. Kwa tuanza na mfano wa kwenye mnada, beseni. Siwezi kununua beseni shilingi 5,000. Basi nakuwekea na jagi. Basi nakuwekea na kikombe. Basi nakuwekea. Kwa hiyo unaanza kumuongezea zile vitu vya ziada ambavyo vinampa thamani. Unaona, kumbe sasa kinachotokea ni nini hapa? Kisaikolojia mtu anaona kama wewe umempa kitu na yeye inabidi akupe kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu anaona, ngoja basi ninunue kwa sababu ameshaniongezea vitu hapo. Kuliko ungempa kwamba ili beseni lina jagi na kikombe na kijiko na mwiko na ubao shilingi 5,000. Ngoja niende sehemu nyingine naweza nikapata vile vile. Lakini ukianza na beseni alafu unamuongezea vitu kimoja kimoja. Huu ni mfano natumia jamani. Wewe utaangalia unafanya biashara gani utatoa kwa namna hiyo. Basi itakusaidia wewe kuweza kuwashawishi wateja wakanunua. Nikukumbushe uko na mimi kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi wa vitabu, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Ni kupata vitabu mbalimbali ambavyo tunaviandika vya biashara, mauzo, maendeleo binafsi na pia kupata huduma ambazo tunazitoa. Tuwasiliane kwa simu namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na utaweza kufanya kazi pamoja ili uweze kujenga na kukuza biashara yako kwa viwango vya juu kabisa. Basi turudi kwenye somo letu sasa la kutumia la kunasa wateja, ambako ni kuwapa ofa wasiyoweza kuikataa. Na hapa nakwenda kuangalia kwa aina mbali tofauti tofauti za biashara, sababu hii njia hii haitafanana kwa biashara za aina zote. Nitaanza na aina ya kwanza, biashara ambako unazalisha bidhaa zako wewe mwenyewe. Unazalisha bidhaa zako wewe mwenyewe. Unapokuwa unazalisha bidhaa zako wewe mwenyewe, unakuwa na udhibiti wa bei. Unakuwa na udhibiti wa bei kwa maana kwamba unakuwa umeingiza, umejua gharama ambazo umeingia kuweza kuzalisha ile bidhaa. Lakini pia unakuwa na utofauti sokoni. Sawa sawa, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye bidhaa kama ya kwako. Kwa hiyo ukiweka bei unakuwa na utofauti sokoni kwa maana ya kwamba una bidhaa uliyoko nayo hakuna mtu mwingine ambaye anakuwa nayo. Sawa sawa. Kwa hiyo bei inakuwa haina, yani haiwezi kuamuliwa kwa pamoja. Kwa mfano kama mnauza basi soda za aina fulani, kuna bei elekezi sokoni. Umeshaelewa? Yani hauwezi kusema mimi nitauza soda yangu mara tano. Kuna vitu unaweza kuvifanya kulingana na thamani ambayo unamwekea mtu, lakini utajikuta kuna bei ambazo huwezi kuziweka. Kwa hiyo kwa bidhaa ambazo unazalisha mwenyewe, labda ni kitu unatengeneza mwenyewe, sabuni unatengeneza, labda ni chakula unapika, labda ni nguo unashona, vitu vya aina hiyo, vitu ambavyo unazalisha wewe mwenyewe, unaweza ukadhibiti sana gharama zinazoingia pale, lakini pia unaweza ukawa una sifa tayari ambayo unayo, tunaita ni brand, sifa ambayo tayari unayo. Kwa hiyo watu wanasukuma kununua kile ambacho wanakiuza. Kama uko kwenye biashara ya aina hii, njia hii ya kutumia ofa, kuwapa wateja ofa ambayo hawawezi kuikataa, ni njia ambayo ni rahisi sana kwako kuifanyia kazi, kwa sababu unachohitaji wewe ni kuongeza thamani zaidi kwenye kile kitu. Sasa unahitaji kupunguza bei sana, kupunguza sana bei kwa sababu tayari unajitofautisha kwenye soko. Unahitaji wewe ni kuongeza thamani ambayo ni kubwa sana, ambayo wateja wataona wanapata zaidi kuliko wangenunua penginepo au wangenunua kawaida. Kumbuka hapa tunataka kuwavutia wateja, tunataka kuondoa sababu ya wateja kusubiri. Kwa hiyo kwa kitu kile, kwa bei ile ambayo unaipata unauzia zamani, unaongeza vitu ambavyo walikuwa hawawezi kuvipata.
Sawa sawa. Kwa hiyo labda ni kama ni chakula, tuseme una chakula basi ukasema basi nakupa na matunda pia bure. Matunda hutayalipia haya. Au utapata na hii juisi bure. Sasa labda ni nguo unashona basi utampa labda nakupa na vitu vingine bure hapa. Kwa hiyo unamuongezea ile kifurushi ambacho unamwandalia, unaongeza vitu juu yake ambavyo vinamfanya yeye aone napata thamani ambayo ni kubwa zaidi bila ya kupunguza bei sana, kwa sababu tunajifunza vitu viwili hapa. Kupunguza bei ni moja ya njia tutafanya kazi, lakini tukizoesha sana hiyo tutavutia wateja ambao mara nyingi wanaangalia bei zaidi, na baadaye watajifunza kwamba bei tunazotoa sio bei sahihi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye bidhaa ambazo unazizalisha wewe mwenyewe, ambazo zina gharama ya kuzalisha, ambazo zina gharama. Kwa hiyo inakubidi wewe uongeze vitu vingine ambavyo vinamfanya mteja aone anapata thamani bila ya kupunguza sana bei na ukapata hasara kwenye kile ambacho unakifanya. Hiyo ni kundi la kwanza la unauza bidhaa ambazo unazalisha mwenyewe. Kundi la pili ni kundi la huduma. Huduma ni biashara ambayo unatumia labda ni ujuzi, uzoefu, muda na vinginevyo kuwahudumia wateja. Biashara za huduma huwaga hazina gharama nyingi sana kwenye uzalishaji. Yaani unakuta hauzali, labda kama unashauri watu kwa mfano, unafundisha watu, unawasaidia labda kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo unawapa huduma sasa ambayo haihusishi wewe kuingia gharama kuzalisha kitu chochote kile au kumpa bidhaa nyingine yote. Ni huduma tu ambayo unampatia. Japokuwa biashara za huduma huwaga zina ukomo wa muda, kwa sababu mara nyingi inahitaji muda wako pale. Kama ni ushauri, basi unashauri watu, basi inabidi utumie muda kumshauri mtu, si ndio? Au ukae umfundishe mtu, au ukae kuandaa masomo ambayo unampatia mtu. Hii ina ukomo wa muda. Lakini biashara za huduma ni kwamba huwaga hazina gharama kubwa kwenye kuandaa, kwenye kumfikia mteja. Kwa hiyo ukuaji wake huwaga ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Sasa unapokuwa biashara aina hii, njia ya kumpa mteja ofa ambayo hawezi kukataa ni kumpa huduma ya juu zaidi kwa malipo yale ambayo angepata kwa huduma ya kawaida. Kwa mfano, labda una ngazi ya huduma kwamba labda mtu kuna ngazi ya chini, labda mtu analipia shilingi labda kadhaa kuweza kupata huduma, labda useme huduma ya ushauri unaitoa, huduma ya ushauri unampa kwa kiasi kadhaa, alafu labda kundi la kati, alafu kundi la juu, au mafunzo, kuna ngazi ya chini, ya kati na ya juu. Sasa unavyoanza unaweza kumwambia mtu akalipia huduma ya chini, sasa huduma ya chini, lakini wewe ukampa huduma ya juu kama ofa. Sawa sawa. Kama wewe ukilipia utalipia kwa huduma ya chini, utapata kwa huduma ya juu. Sasa kwa hiyo unachofanya kwenye huduma kwamba wewe, kwa sababu kuna gharama ya ziada inayoingia, unamuonjesha kwenye huduma ya juu, ili baadaye sasa akishaona kwamba ule muda wa huduma ya juu uliompa ofa ukiisha, akirudi huduma ya chini, ngoja nilipie ipate huduma ya juu. Na nitakuwa mfano mzuri wa watu wanatumia sana hii njia na wanasaidia ni makampuni yanayohusu ving'amuzi. Hii ving'amuzi vya television hivi tunavijua vya aina mbalimbali, sio majina, lakini wanakuwa na kwamba labda shilingi 10,000 utapata chaneli labda 30, shilingi 20,000 utapata chaneli 50, 30,000 utapata chaneli 100 na kadhalika. Wakwambia leo kuna ofa, ukilipia 10,000 tunakupa chaneli 100 ambazo ulikuwa ulipia kwa shilingi 30,000. Sasa pale point ni nini? Hii ni huduma hii, kwa sababu hamna tofauti ya ziada, yaani akikupa chaneli 100, chaneli 10 ni kitu kile kile tu, yeye hana gharama za ziada. Lakini akikupa kwa wewe unalipa shilingi 10,000, badala ya kukupa chaneli 30 akupa chaneli 100. Maana yake ni sasa, maana yake labda kwa mwezi mzima umeona chaneli 100. Utasema ah, nimepata ofa kubwa, nimepata ofa nzuri, nimepata ofa nzuri. Ule mwezi utakapoisha, ukitaka kulipia, ukilipia 10,000, ukirudi chaneli 30 utakuta ile chaneli nzuri nilikuwa naipenda, mbona sasa hivi haipo? Unaona eh? Unagundua ile ipo ni kifurushi cha shilingi 30,000. Kwa hiyo unajikuta inabidi ulipie 30,000 ili upate zile chaneli nzuri ambazo ushaanza kuzipata. Kwa hiyo ni kama wanakuonjesha ili baadaye uendelee na ile ngazi ya juu. Kwa hiyo kama anatoa huduma kwenye kwamba wateja ofa ambazo kukataa, analipia ile huduma ya chini ambayo labda ni ya kawaida, lakini wewe unampa ofa ya juu, unampa huduma ya juu kama kumuonjesha, ambaye hakuingia gharama yoyote ile, lakini sasa akishaonja anakuwa anapenda kule zaidi. Mfano mwingine ni usafiri wa ndege hata wa mabasi. Siku hizi kuna kuwa na madaraja, madaraja la juu, first class, labda daraja la biashara, daraja la uchumi, economic. Sasa ndege ikiwa inasafiri kama daraja la juu halijajaa, Hakuna ambacho cha ziada anaweza ndege anaweza kafanya kwa angani kwamba eti itakutana na abiria angani anasubiria itawapandisha tena, haipo hiyo kitu. Kwa hiyo ndege inaweza ikawa na nafasi kwenye daraja la juu kwa mfano. Sawa, inaweza ikawa kuna siti imebaki pale haina mtu. Wanachofanya ndege, wanaangalia katika daraja la kawaida huku nani ambaye ni mteja ambaye labda huenda amewahi kuwa anafanya biashara nzuri au akamjaribu akampa ofa, bwana, japokuwa umelipia daraja la chini au la biashara, leo tunakupa ofa, njoo ukae daraja la juu. Umeona pale sasa? Kwa hiyo hakuna gharama yote ya ziada kwa ndege, kwa sababu ingesafiri tu. Yaani gharama za kale kidogo sana, lakini mtu kupewa daraja la juu kwanza anaona nimepata ofa ambayo ni kubwa sana, alafu ataendelea kuwa mwaminifu wa biashara, na wakati mwingine atapambana apate daraja la alipie daraja la juu. Sasa unaona, kumbe kuna tofauti ya daraja la juu na daraja la chini. Kumbe hapa napata nafasi kubwa zaidi, napata labda chakula kizuri zaidi, napata utulivu zaidi na kadhalika. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanya biashara ya huduma, hakuna kitu kizuri kufanya kama kutumia hii njia ya kunasa wateja kwa kuwapa vitu ambavyo wangepata kwa thamani ya juu, lakini kwa bei ile ambayo wameilipia, kwa sababu haina gharama ya ziada kwako kufanyia kazi hii hatua. Nikimalizia na kundi la tatu ni watu ambao wanafanya biashara za reja reja, yani vitu yani ambazo zipo tuseme kama uchuuzi, commodity, yani kitu ambacho tayari kila mtu anakiuza, kina bei elekezi, vitu kama sijui soda, bidhaa za viwandani, bidhaa zenye bei elekezi ya kiserikali au iliyozoeleka. Hizi ni bidhaa ambazo huwezi ukasema tu nipandishe bei au nishushe bei sana sokoni, au utaleta changamoto fulani ambazo kidogo itakupa usumbufu. Kwa wengi wanaofanya biashara za aina hii huwa wanaona kama wamefungwa kiasi kwamba wanakwama kutekeleza huu mpango wa ofa. Lakini kuna namna ya kutoa ofa. Ni wewe tu kuangalia kwamba ni nini, ni gharama kiasi gani naingia kumpata huyu mteja. Nikitoa mfano, watu wanasema kwamba tuchukue soda. Soda zina bei elekezi. Ukienda duka lolote la mtaani, soda ina bei elekezi, hazitofautiani sana. Mtu anaweza kaongeza 100, lakini bei ni elekezi. Lakini ukienda kwenye hoteli kubwa, soda ile ile unaweza kuuziwa bei mara 10 ya bei ambayo ungenunua kwenye duka la mtaani. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hoteli kubwa tayari kwa thamani ya kimtazamo unaiona, perceived value. Kumbuka hapo, unaona nimekaa eneo zuri tulivu, nimekaa kuna kiyoyozi sio napata hapa, ninapata mandhari mazuri, kuna utulivu. Yaani unaona kwamba yaani hata ukiambiwa bei ni mara 10 badala ya 500 kwamba ni 5,000, hata utalalamika kwamba bana mimi soda nanunuaga 500 mtaani nauza shilingi 5,000. Tayari mazingira hali ilivyokaa pale imesha kubadili mtazamo wako wa kifikra. Unaona kabisa kwamba napaswa kulipa hii shilingi 5,000 kwa soda ambayo ningetoka hapo nje nitanunua kwa shilingi 500. Kwa maana yake ninachokisema kwamba unafanya biashara hii ya bidhaa ambazo zina bei elekezi sokoni, unachokifanya wewe ni kuongeza thamani kwenye kuizunguka ile bidhaa. Na kuna hizo tunajuaga mara nyingi unakuta labda mtu anakumbuka labda kwenye maduka ya vijijini huko ukiwa wadogo, unakununua kitu mahali unapewa pipi bure. Pipi. Ukitumia wakati mwingine uende pengine unarudi kwenye duka ambalo pale nikienda unaona napewa pipi. Ni njia ambayo wafanyabiashara walikuwa wanaijua kwamba hawa watoto wakitaka kuwateka waje kwangu, najua amenunua shilingi 1,000, akimpa pipi ya shilingi 50 au shilingi 100, shilingi 10, 20, sijapata hasara, anakupa pipi. Kwa hiyo kama unauza bidhaa za aina hii, angalia kwamba unawezaje kwenye bidhaa ile ile ukamwongezea mteja kitu kingine ambacho kina gharama ndogo kwa biashara yako, lakini kinafanya wewe anapata thamani kubwa zaidi yeye. Kwa mfano, unaweza kuuza bidhaa ukatafuta bidhaa zingine ambazo ukinunua kwa wingi unanunua kwa bei ambayo ndogo sana. Tuchukue ni kitu ambacho ni mara 10, labda kwa mfano unauza kitu shilingi 10,000. Sasa kitu ambacho wewe ukinunua inakugharimu labda chini ya 500. Sasa ambacho labda unakiuza kwa shilingi 1,000, lakini wewe ukipata inakugharimu chini ya 500. Kwa mtu akinunua cha shilingi 10,000 unampa zawadi ya kile kitu. Unamwongezea kitu kile kitu. Kwa maana kwamba anaona ameokoa shilingi 1,000, angenunua kwa shilingi 1,000 lakini umempatia. Haujapunguza bei kule, lakini anaona umepata thamani sababu umempa kitu ambacho angekinunua kwa shilingi 1,000. Lakini wewe ukipata imekugharimu labda shilingi 500 au hata chini ya hapo. Kwa hiyo tutumie hii hapa pale kwa biashara ambazo zina bei elekezi ili kuhakikisha kwamba wateja wanapata thamani na wanarudi tena kununua na wanapata msukumo wa kununua badala ya kuendelea kusubiri. Hiyo basi, ndugu msikilizaji, mfanya biashara na muuzaji, Hiyo ndio njia ya kuwapa wateja ofa wasiyoweza kuikataa kwa kulinganisha thamani na bei na kuwafanya watu waone kwamba wanapata thamani kubwa kwa bei ile ile ambayo wangeweza wakaitoa. Umekuwa nami kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi wa vitabu, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Tunazo program mbalimbali za kusaidia wewe kuwa mfanyabiashara bora kabisa, kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea, ambazo zitaweza kusaidia sana. Kuzipata tuwasiliane kwa namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na utaweza kunufaika zaidi na zaidi. Asante na karibu kwa wakati mwingine.